Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya, Mkuu wa Machifu Tanzania, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza CPA Amos Gabriel Makalla, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Leonard Nkwande, waheshimiwa machifu, hususani mwenyekiti wa machifu taifa Chifu Antonia na Chifu Itale, mwenyekiti wa machifu wa Usukumani, waheshimiwa wabunge wote, viongozi wote wa chama na serikali, viongozi wa dini, itifaki ikiwa imezingatiwa, naomba nitoe risala ya Kituo cha Utamaduni na Makumbusho ya Wasukuma Bujora siku ya ufunguzi wa tamasha la Bulabo kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2023. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza Renatus Leonard Nkwande, ninaomba kuwasilisha risala ya Kituo cha Utamaduni na Makumbusho ya Wasukuma Bujora. Kituo cha Makumbusho ya Wasukuma Bujora kilianza miaka ya 50 na kikaanza kufanya kazi tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1968 na kufunguliwa rasmi tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1972 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lengo la mwanzo la kituo lilikuwa ni kusaidia uinjilishaji katika eneo la Usukumani kupitia maisha yao ya kila siku. Kituo kinamilikiwa na Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza na mwanzilishi wake ni hayati Padri David Clement Fumbuka wa shirika la wamisionari wa Afrika White Fathers, akiwa raia wa Canada. Mheshimiwa Rais, kwa sasa kituo kinashughulika na shughuli zifuatazo. Kwanza, kuendeleza na kukuza utamaduni wa Kisukuma kwa njia ya nyimbo, ngoma, vyakula, mavazi, mahusiano ya kijamii hasa ukarimu na bidii katika kufanya kazi. Kuendeleza vipaji vya sanaa za jadi kama usukaji, ufinyanzi, uchongaji na uchoraji. Kutunza na kuendeleza mila, desturi na mapokeo ya wazee katika jadi ya Kisukuma kwa njia ya shikome, semina na mafunzo mbalimbali. Kukutanisha waganga wa jadi na kuwapa mafunzo ya namna ya kutoa huduma nzuri ya dawa za asili na kuwashauri kuachana na ushirikina wa kupiga ramli chonganishi. Kutangaza utalii wa kiutamaduni ndani na nje ya nchi. Kutoa huduma ya utafiti na mafunzo ya kiutamaduni kwa wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu. Kukutanisha viongozi wa jadi wa Tanzania. Kutunza zana za jadi zilizotumiwa na waganga wa jadi, wahunzi, watemi na vifaa vilivyotumika katika maisha ya kila siku katika familia za Wasukuma. Kuandaa tamasha la Bulabo kila mwaka linalokutanisha makundi mbalimbali ya ngoma na nyimbo kusherehekea sherehe za mavuno. Sherehe hizi zinafunguliwa kwa kuomba baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kuadhimisha sherehe ya Ekaristi Takatifu. Mheshimiwa Rais, Bulabo ni neno la Kisukuma likimaanisha maua. Kwa asili Bulabo ni muunganiko wa sherehe mbili, ya utamaduni wa Msukuma na ya Wakristo wa Katoliki, Ekaristi Takatifu. Kwa Wasukuma mwezi Mei hadi Juni ni wakati ambapo walifanya sherehe ya kumshukuru Mungu kwa mavuno mapya. Ili mavuno mapya yaanze kutumika, temi mbili zilifanya adhimisho la shukurani kwa pamoja mpakani mwa temi husika.
Hapo watu wa temi hizi walikula, kunywa na kuburudika na kucheza ngoma. Adhimisho hili lilimgusa Padre Clement kwa kushabihiana na adhimisho la Kikatoliki la Ekaristi Takatifu, kumshangilia Kristo wa Ekaristi Takatifu, chakula cha kiroho, ambapo Wakatoliki huadhimisha kati ya mwezi Mei na Juni. Adhimisho la Ekaristi Takatifu hujumuisha maandamano ya kumshangilia na kuonesha heshima kwa Kristo Mfalme, ambapo watoto hutupa maua mbele ya Ekaristi Takatifu, ishara ya furaha na upendo kwa Kristo Mfalme. Kwa Wasukuma tendo hili lilikuwa geni, hivyo wakaliita tamasha hili tamasha la maua, kwa Kisukuma Bulabo. Madhumuni ya awali ya Bulabo yalikuwa ni kumshukuru Mungu kwa mavuno aliyowajalia watu wake, hasa Wasukuma. Padri Clement akatumia tamasha hili kwa lengo la kuwafikisha walio wengi katika uinjilishaji kwa njia ya utamadunisho pasipo kuathiri jadi ya wenyeji wala kanisa katika kumtukuza Mungu. Kutokana na jamii kuwa na mwingiliano mkubwa wenye tamaduni na shughuli mbalimbali, tamasha hili la Bulabo limeweza kuwa jukwaa la kushuhudia maonesho ya vikundi mbalimbali vya sanaa za asili kupitia ngoma na nyimbo. Ngoma na nyimbo kwenye tamasha la Bulabo hurahisisha kufikisha ujumbe kwa jamii kwa ajili ya kuelimisha, kuasa, kukosoa, kukemea, kuonya na kupongeza kuhusu masuala anuai ya kijamii, hususan afya, mazingira, elimu, uchumi, siasa, ulinzi na usalama wa nchi yetu. Tamasha la Bulabo limekuwa kivutio kikubwa kwa wananchi wa kanda ya Ziwa, taifa na hata nje ya nchi. Kwa kila mwaka tamasha linakuwa na kauli mbiu za kufikisha ujumbe kwa jamii. Kauli mbiu za mwaka huu ni hizi: kueleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, kutoa elimu na kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, kupinga ukatili wa kijinsia, kulinda na kutunza maadili ya Mtanzania, kutunza mazingira. Kwa ujumla, tamasha la Bulabo linahamasisha umoja, amani, upendo, kujaliana, ukarimu, kuthaminiana na mshikamano katika jamii bila kujali dini, makabila, rangi au aina nyingine yoyote ya ubaguzi. Pamoja na kucheza ngoma katika tamasha hili, kutakuwa na shughuli za kijamii zikiendelea uwanjani kwa siku 7 ambazo ni utoaji wa elimu na uchangiaji wa damu salama, uhamasishaji na upimaji wa ukimwi, utoaji wa elimu ya kupambana na kuzuia utoaji na upokeaji wa rushwa, utoaji wa elimu na kuhamasisha juu ya utunzaji wa mazingira, wajasiriamali kuonesha na kuuza bidhaa mbalimbali, utoaji wa elimu juu ya ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Rais, Kituo cha Makumbusho Bujora pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanyika, kituo hiki kina changamoto zifuatazo. Moja, maandalizi ya tamasha la Bulabo ni gharama kubwa na kituo kinategemea michango ya watu mbalimbali na binafsi ambao ni pamoja na makampuni ya biashara. Kwa miaka ya hivi karibuni, makampuni yote ya biashara yalijiondoa katika ufadhili na baadhi ya watu binafsi pia. Hivyo tunapata wasiwasi kama tamasha hili litaendelea kwa ufanisi zaidi kila mwaka. Tunaomba serikali iendelee kulifadhili maana lina tija kubwa kwa jamii. Mbili, kukosa nyaraka muhimu za umiliki wa nyara mbalimbali za serikali zinazohifadhiwa na kituo. Tunaomba wizara husika itusaidie kupata nyaraka hizo zitakazotuwezesha kuhifadhi wanyama hai kama vile nyoka, fisi na nyara nyingine zilizoachwa na watemi mbalimbali wa Usukumani zinazohifadhiwa hapa kituoni. Kituo kimechakaa, kinahitaji ukarabati mkubwa, Mheshimiwa Rais. Tunajitahidi kuboresha, lakini tunahitaji kuwezeshwa zaidi, maana kipato chetu hakikidhi mahitaji ya kituo kwa sasa, hata kukiendesha tu. Mheshimiwa Rais, tunatoa shukurani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuitikia mialiko yetu ya kila mwaka kwa kufungua na kufunga tamasha hili la Bulabo. Hakika mnaliongezea uzito mkubwa. Tunakupongeza na kukushukuru wewe binafsi na serikali yako kwa kuliwezesha tamasha hili kufanyika mwaka huu tena kwa kishindo kikubwa. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru kwa kazi kubwa unayofanya kwa kuboresha huduma za jamii, elimu, afya na miundombinu hapa nchini. Tunakushukuru kwa ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami tena yenye maboresho ya taa za barabarani kutoka Kisesa hadi kituo cha utamaduni Bujora kwenye kaburi la Padre David Clement Fumbuka ambaye ni mwanzilishi wa makumbusho. Barabara hii itaongeza thamani kubwa katika kituo hiki. Wabeja sana. Tunashukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa tamasha hili la Bulabo kwa mwaka 2023. Tunatambua majukumu mazito ulionayo, lakini umekubali kutupa heshima na kulipamba tamasha hili kwa uwepo wako. Asante sana Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mwanza, kuanzia aliyekuwepo Mheshimiwa Adam Kighoma Malima na aliyepo sasa CPA Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla kwa ushirikiano wa dhati waliotupatia tangu mwanzo hadi leo. Mungu awabariki sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tunamshukuru mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Recho Kasanda na wakuu wengine wa wilaya zingine wa mkoa wa Mwanza kwa kuhakikisha tamasha hili linafanikiwa kama mnavyoliona. Asanteni sana wakuu wa wilaya. Kwa niaba ya kituo cha na kamati ya maandalizi ya Bulabo, tunawashukuru wadau wote wa tamasha la Bulabo, wakiwemo watemi wa Usukumani na watemi kutoka mikoa mbalimbali. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Magu, tunakushukuru sana, madiwani pamoja na viongozi wote wa chama na serikali. Asanteni sana kwa sapoti yenu. Mwisho, nawashukuru wote kwa kuhudhuria na kushiriki tamasha hili. Mungu awabariki nyote. Mwabeja. Risala hii imeandaliwa na Padri Ananias Fikiri Mkanzabi, mkurugenzi wa kituo cha makumbusho na utamaduni wa Wasukuma Bujora. Asanteni.
Naomba tumpigie makofi Baba Padri, mkurugenzi wetu, na kushukuru sana baba kwa risala yako hiyo.